Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku hapa, ameweza kuandika bonge la ujumbe mzito sana kwenda kwa Kajala.
Okay.
Mtu mmoja jana anasemaje kwenye komenti kwamba Mwijaku anaonekana haeleweki, kwamba ni mtu ambaye yuko upande wa Kajala au ni mtu ambaye yuko upande wa Harmonize, kwa sababu Mwijaku alikuwa mwanzo hajaelewa ukweli, hajaelewa ukweli, na yeye alisema kwamba mimi bado sijaelewa ukweli kwamba hawa watu wameachana au la.
Au Harmonize. Okay. Ukweli. Okay.
Sasa watu wakasema kwamba baada ya kupata ukweli ameanza kwa Kajala, ndio maana aliweza kucomment kwenye page ya Kajala kwamba mwacha aende, utapata mtu mwingine ambaye atakupenda zaidi.
Kajala. Okay.
Akaja kwa Harmonize akaambiwa tena maneno mengine, akamposti Harmonize akamwambia mwache aende, utapata mwanamke mwingine ambaye utampenda zaidi.
Mwacha aende. Kweli.
Lakini sasa hivi tena Mwijaku amerudi tena kwa Kajala, ndo ameweza tena hapa kumposti na kuandika tena ujumbe mwingine kwenda kwa Kajala wa kumtia pia moyo kwamba aachane tu na Harmonize, afanye mambo yake mengine,
Wa kumtia moyo. Afanye mambo yake mengine. Kama ni mpenzi atapata mwingine.
kama ni mpenzi atapata mwingine bora kuliko Harmonize.
Kuliko Harmonize. Sawa sawa.
Kwa nini aendelee kuumia wakati Harmonize mwenyewe hapa amechukulia ni kama mtu ambaye alikuja kwa Kajala kumuumiza.
Kwa sababu ya Okay, na alikuwa na sababu zake. Okay.
Sasa hapa ameposti hapa picha ya Kajala akiwa huko nchini Dubai, na kuja kuandika kwamba fakti, watu hupitia maumivu ya kukataliwa na kusalitiwa. Watu hupitia maumivu ya kukataliwa na kusalitiwa, lakini hii haimaanishi ndio mwisho wa maisha. Kuachwa au kuumizwa hakumaanishi ndio maisha hayawezi kuendelea tena na haiwezekani kuja kupenda tena. Hapana jamani, tunapotendewa hayo tujifunze kusamehe, kwani kwa kufanya hivyo tunatibu mioyo yetu na kuruhusu moyo kupokea yale yaliyo bora kwetu. Kulipiza kisasi kwa wale waliotuumiza sio jambo la busara na hekima hata kidogo, ni upotezaji muda tu. Ni kama vile kuamua kuwa mpumbavu kwa sababu ya mpumbavu mmoja asiyejielewa aliyekufanyia upumbavu. Muda mwingine lazima hekima itumike. Unamsamehe mtu hata kama yeye binafsi hajakuomba msamaha. Unamwacha aende, unabaki na amani yako na kuendelea na maisha. Kwa kufanya hivyo hakukufanyi uonekane kwamba wewe ni dhaifu, hapana, bali inaonyesha kwamba unathamini sana nafsi yako kuliko ujinga uliofanyiwa.
Okay. Maneno mazito sana. Jamaa anaandika kwamba ni vizuri sana kumsamehe mtu hata kama hajakuomba msamaha ili moyo wako uwe na amani. Kwa sababu huyu Mwijaku msimuelewi, anaandika point sana.
Anasema kwamba kulipiza kisasi kwa wale waliokuumiza sio jambo la busara wala hekima, ni upotezaji wa muda. Ni kama vile kuamua kuwa mpumbavu kwa sababu ya mpumbavu mmoja asiyejielewa.
Okay. Unaona maneno mazito hayo. Lakini maana yake sasa amejua ukweli kwamba Harmonize ndo alizingua. Ndio maana amekuja kuandika haya maneno.
Yaani yeye kitu ambacho nimeshakiona kwake, akienda kwa Harmonize Kajala kazingua.
Okay. Akija kwa Harmonize kazingua.
Akienda kwa Kajala Harmonize
Kwa maana yake wote wanawapoteza. Kwa wakina Kajala atajua kwamba hivi hadi Mwijaku kanitetea.
wote wanapotea.
Tena kuja nashangaa tena post ya Harmonize anatetea Harmonize sio Kajala tena. Sasa inabidi ufanyeje sasa? Mtakuwa mkubali tu ndo Mwijaku mwenyewe ndo msemaji wa Insta, anashauri mahusiano. Kwa anataka anatoa faraja kwa wote kwa sababu huenda ni Harmonize anaumia, kwa Harmonize inabidi apewe faraja, huenda ni Kajala anayeumia, inatakiwa Kajala apewe faraja.
Yeah.
Kwa anajitahidi kubalance pote.
Yeah.
Maneno atakao mgusa akasema kweli huyu hapa kanishauri kitu kizuri. Ana move on, maisha mengine yanaendelea. Anacho yani sema ni kama tiba, ni kama daktari. Hata kuleta upendeleo sehemu moja, unaweza kumpendelea Kajala, kumbe Kajala hata hajaumia, leo umia ni Harmonize.
Yeah, kweli.
Inabidi ubalance pote, uweke vitu viwe sawa.
Kweli. Kweli kabisa. Na hiyo ndo akili kubwa.
Yeah. Sababu unajua mapenzi yanaua. Ukisikia Kajala akatangulia mbele za haki kwa sababu ya Harmonize, au Harmonize akatangulia mbele za haki kwa sababu ya Kajala, inakuwa sio poa. Kwa hiyo inabidi sasa yeye kama msemaji wa Insta atumie Atumie utaalamu wake kuweza kushawishi, yani kwa wote kuwatibu.
Huyu hapa anasema kwamba amsamee kaka eti bwana, bifu za watu wengine aziache, kwani atakwamisha maendeleo yao. WCB mwacheni Makonda afurahia maisha yake jamani. Huyu ana maana gani?
Sielewa hapa na maisha.
Anasema amsamee kaka eti bwana. Anasema bifu za watu wengine aziache, kwani atakwamisha maendeleo, kwamba kwani atakwamisha maendeleo yao. WCB mwacheni Makonda afurahia maisha yake. Huyu mwingine anasema kwamba natamani waombane msamaha hawa watu warudiane, kwa sababu walikuwa wameendana sana. Huyu akaja akasema hawawezi rudiana jamani, wakati ule mwenzake ni mvuta sigara za Yes. Huyu mwingine anasema kwamba namshauri tu warudiane, maana atabadilisha wanaume wangapi jamani, na umri ndo kwanza unaenda.
Na ni Kajala sasa.
Huyu hapa akamwambia ni wazo zuri kwa kweli, anavyozidi kubadilisha wanaume ndo thamani yake inazidi kushuka zaidi. Kama hilo ni jambo linalosameheka, ni bora tu wasameheane waendeleze maisha yao.
Kweli. Wanatoa ushauri mzuri kwamba unajua mwanamke, unajua bora wanaume, unajua mwanaume anaweza akabadilisha hata wanawake kadhaa, lakini bado yani yeye anaonekana tu anaweza akachukua mwanamke yeyote, lakini mwanamke anapozidi kubadilisha wanaume afu na umri unazidi kwenda, inazidi kushuka, inafikia hatua yani hata kupata mwanaume inakuwa ni changamoto.
Thamani yake inazidi
Kwa hiyo ina bora unafanya maamuzi yaliyo sahihi kwamba sasa mimi nimeamua nimepata mwanaume, inabidi nitulie, nikae na huyu mwanaume mpaka atakapofikia hatua sasa kuzeeshana, kama Mwenyezi Mungu atakapoamua kututenganisha. Lakini kwa mimi kama mimi tatulia naye.
Huyu anasema kwamba hivi wewe unajikuta ni nani lakini? Maana una kilanga kinoma. Walivyotongozana ulikuwepo kwani? Mwijaku hebu acha shobo bwana. Lakini yeye anatoa ushauri.
Anaambia Mwijaku. Anatoa ushauri, anashauri hapo kwa sababu sio wewe tu, kwa sababu kuna watu wengine huo ushauri ambao amemwandikia Kajala, kuna watu wanakuwa wanasema da, safi sana Mwijaku, nimejifunza kitu kupitia wewe. Yaani kuna huo ujumbe wake unakuwa unatibu watu wengine hata kama sio wale walengwa. Kuna watu wengine ambao wanasoma ujumbe wanasema ila kweli unapoachana mtu bana, inatakiwa sometimes umove on na ukubali na umsamee mtu aishe, alafu unaendelea na mambo yako mengine.
Kweli. Kwa sababu kwamba ujumbe mzuri sana, hakika tuna mengi ya kujifunza kupitia kwako Mwijaku. Sawa?
Watu kama hao. Sasa mtu kuna wengine wanakuja wanapinga sema unajua ulikuwepo. Lakini ujumbe huo sio kwa ajili tu ya Kajala, ni kwa ajili yangu mimi, wewe na Kajala anaweza hata asiusome kabisa, wala Harmonize asiusome. Lakini mwisho wa siku kuna watu ambao watausoma watajifunza pia kupitia ujumbe huo.
Sasa kwamba kwangu mimi majivu matupu hawana lolote. Kwa sababu kwamba asante kaka, kwa sababu kwamba yani Mwijaku mnafiki sana. Ukatae kubari ndo sifuti, wewe ni mnafiki sana. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.